Ndugu zangu, tarehe 4 Oktoba mwaka 2011, serikali kupitia iliyokuwa Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia wakati huo iliingia makubaliano ya miaka 30 na Umoja wa Watoa Huduma za Mawasiliano uliokuwa unajumuisha kampuni ya Celtel Tanzania Limited wakati huo, sasa Airtel, Miki Tanzania Limited, sasa Tigo, na Zanzibar Telecom Limited, Zantel. Mkataba huo ulihusu ujenzi wa mkongo wa mawasiliano, yani optic fiber cable network, wenye njia 48 katika maeneo yaliyokuwa hayajafikiwa na mkongo wa taifa, yani missing links. Dhamira ya serikali ya kuingia mkataba na umoja huo ilikuwa ni kuongeza kasi ya kuyafikia maeneo yasiyokuwa na huduma za mawasiliano nchini kupitia jitihada za pamoja na serikali, kati ya serikali na sekta binafsi za ujenzi wa mkongo wa taifa. Hata hivyo, utekelezaji wa mkataba ulikumbwa na changamoto mbalimbali ambazo zilipelekea pande zote mbili kukutana, kujadiliana na hatimaye kufikia mwafaka. Leo hii tumeshuhudia utiaji saini wa hati ya maridhiano, yani deed of settlement, ambapo consortium imeridhia kutoa fedha taslim dola za Kimarekani milioni 20 ambazo ni takribani ya shilingi bilioni 50 kwa kipindi cha miaka 5, ikiwa ni malipo ya njia za miundombinu hiyo toka ilipojengwa hadi sasa, pamoja na kufanya uwekezaji wenye thamani za dola za Kimarekani milioni 13 ambao ni karibia shilingi za Kitanzania bilioni 32.5. Pia tumeshuhudia utiaji wa saini wa hati ya mkataba wa nyongeza, Addendum of Memorandum of Agreement, ambapo kampuni ya Vodacom Tanzania imekuwa sasa rasmi ni sehemu ya consortium, hali inayoonyesha ushirikiano uliopo kati ya sekta binafsi katika kufikisha huduma za mawasiliano kwa wananchi na kuchochea ukuaji wa uchumi hapa nchini. Kitendo tulichokifanya leo kinathibitisha utayari wa serikali inayoongozwa na Rais Samia wa kushirikiana na sekta binafsi katika kuendesha na kukuza uchumi wa nchi yetu. Huu ni ushahidi kwamba tuko tayari kufanya kazi pamoja, kujenga mazingira mazuri ya kuhakikisha tunafanya kazi pamoja.